Football ni saikolojia. Jamaa amezungumza hapo kwa maana ya Fred Felix Minziro amezungumzia kwamba nafasi ambayo wapo sasa hivi hawahangaiki tena kushuka daraja. Umeiona hiyo kauli? Tayari imetengeneza mazingira ya kwamba naamini hata wakiwa kule wametengeneza ile kurelax kwamba twendeni tukacheze hii game ya Simba ni miongoni mwa mechi ngumu. Saikolojia hiyo hiyo inakuja kugeuka upande wa pili. Simba wanaamini michezo ya vipolo hii inatazamwa zaidi na Yanga kuliko hata wao Simba wanavyoitazama. Sasa wanapokwenda kucheza hizi mechi wanataka kuhakikisha ya kwamba wanapata matokeo. Unajua moja mtego ambao upo katikati ya hizi mechi. Umeona hii hatuchezi hatuchezi. Ikatokea Simba anapoteza leo mechi na Pamba pap. Simba anaachwa alama ngapi?
4.
Yanga atawaambia Simba tunacheza mechi ya dabi. Ikitokea Simba anapoteza mechi na Pamba,
Kwa sababu haina athari yoyote.
Watasema tunacheza kwa sababu hata wakicheza hata wakifungwa bado kuna alama moja itabakia juu pale ambayo itakuwa inasiliba kabisa kwamba sisi hatuwezi tukaangusha chochote. Na mechi zilizobakia za Yanga huoni timu ambayo inaweza ikampoteza Yanga kuangusha ubingwa. Mechi ambazo zimesalia za Yanga ambazo anacheza hata Tanzania Prisons, yani hata Tanzania Prisons wangekuwa leo wanahitaji alama moja tu, alafu wanakwenda kucheza na Yanga. Yanga anahitaji ubingwa, Prison anahitaji alama moja abakie ligi kuu. Prison anapoteza mechi yake kama kawaida, yani kama amesimama tu, kama hamna wachezaji ndani ya uwanja, goli lipo wazi, wanafungwa. Saikolojia ambayo wanayo sasa hivi Pamba inaendana hata aina ya matokeo ambayo wameyapata. Mfano ukimwangalia Pamba akiwa away, Pamba amefunga goli 7, ameruhusu goli 17.
Nope.
Anacheza na Simba ambayo akiwa nyumbani Simba ni Yanga pekee ambayo imefunga magoli mengi kuliko wao, 33. Simba amefunga 32. Simba ameruhusu goli 6. Wewe umefunga goli 7.
7 umefungwa 17.
Alafu mwenzio amefunga 32, ameruhusu goli 6. Unawezaje kuja kupata matokeo mbele ya aina ya mtu kama huyo? Na mind you, mtu huyu ambaye tunamzungumzia mtu ambaye kila muda kocha anapozungumza anakuambia tunajua michezo ya vipolo ni michezo migumu. Kila wanavyozungumza makapteni wanazungumza kwamba tunajua tuna ratiba ngumu. Hiyo ratiba ngumu inatengeneza mentality ya wachezaji wa Simba kuamini ya kwamba tunatakiwa kupambana mara mbili ya kile ambacho huwa tunapambana kwenye mechi za kawaida.
Kwa mkizubaa kidogo tu.
Ndio maana mimi jana tulikuwa nabishana na baadhi ya watu nikawaambia mentality ambayo Simba wanao sasa hivi hawawezi kupoteza mechi yoyote kivyovyote, kwa sababu kwanza timu ambazo wanacheza nazo quality ni ya kawaida. Kama ingekuwa Kipolo anacheza dhidi ya Azam dhidi ya Yanga, ningesema hapa kuna walakini unaweza ukawa unauweka. Lakini Simba anacheza dhidi ya Pamba, Simba anacheza dhidi ya KMC, Simba anacheza dhidi ya Fountain, Simba anacheza dhidi sijui ya Tabora, sijui ya Ken Gold. Hamna timu ambayo inaweza ikamzuia Simba huyu ambaye anahitaji ubingwa, ambaye hahitaji kuangusha alama ili kutengeneza mazingira mazuri ya kuja kucheza mchezo wake wa dabi. Sasa kama unakwenda kucheza na timu kama hii, alafu unakwenda kucheza na timu kama Pamba ambayo inaonekana kabisa mentality yao, saikolojia yao wametengeneza mazingira ya kwamba sasa hivi inabidi tu relax kwa sababu tayari tumeshaondoka kwenye zone, kwenye dangerous zone. Huwezi kupata matokeo ya timu kama hii. Nilikuwa nategemea Minziro angetengeneza mentality ya wachezaji wake kwamba tunahitaji kukaa sehemu nzuri zaidi. Tunahitaji kutengeneza mwelekeo mzuri zaidi wa timu yetu kwamba tunapopata matokeo dhidi ya Simba tunaendelea kutengeneza ile wachezaji wanabaki kwenye ule mstari wa kuamini kwamba sisi tunaweza wakafanya vizuri.
Ila ujue ni kweli unachokisema kwamba Minziro ni kama tu anacheza saikolojia kuonyesha kwamba tuko na wewe upo nafasi ya, tayari upo kwenye nafasi ya playoff. Kucheza playoff kuna timu inapenda kucheza playoff.
Hakuna.
Alafu unasemaje sipo katika eneo la hatari? Hiyo maana yake anataka kutengeneza tu mazingira ya kuonesha ya kwamba wao wamekuja kucheza kama mchezo mwingine.
Yes.
Sio kwamba wako under pressure. Lakini kiuhalisia ni under pressure. Alama 27 uko kwenye nafasi ya 13 ambayo ni ya playoff. Anayekufuatia chini ana hizo hizo 27, alafu aliye katika kushuka ana alama 22.
Na hata ukiangalia matokeo yao, yani kuna namna fulani ambayo sawa, mimi naheshimu uwezo wa Minziro, miongoni mwa walimu bora kabisa. Aliwahi cheza na Mbao ambayo Mbao ilikuwa inaonekana imekatiwa tamaa, lakini mpaka msimu unamalizika imetoa wachezaji wengi, wakina Albert Lukindo hao wanacheza mpaka Ken Gold, wakina Waziri Junior mpaka wanakuja kusajiliwa na timu kubwa, bado alikuwa performance yake ilitoka pale. Sasa kama unakwenda kucheza kwenye ligi, unajua Pamba mpaka hivi sasa ukiangalia kwenye hizo mechi za away, mtu pekee ambaye amefunga magoli machache ni Kagera, magoli 5. Wao wapo sawa na Ken Gold.
Yaani magoli 5 pekee ya wewe.
Away.
Wao wapo na Ken Gold wamefunga magoli 7. Yaani Ken Gold na Pamba hamna utofauti wowote wakiwa away. Utofauti labda utakuja kwenye mechi alizoshinda. Mechi na hizo mechi alizoshinda ameshinda mechi 3 akiwa away. Sasa unashinda mechi 3 upo away. Mwenzio Simba mechi za away wewe hizo 3 ungekuwa unazungumzia sare za Simba na kupoteza. Kwenye hizo mechi 3 ambazo wewe umeshinda, unazungumzia ni away Simba akiwa amepoteza, ujumla wa mechi alizopoteza na alizotoa sare. Unakuja kupataje matokeo?